Bwana asifiwe. Jina langu ni Rabin Oonge na mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu Kristu, na nimewaletea leo habari yake njema, habari yake tamu, ili muisikie na muitambue kwamba hakuna neno tamu kama hili. Neno lake nalitoa kutoka kitabu cha Yohana wa 8 kutoka mstari wa 21 hadi 24. Nasema hivi: Yesu akawaambia tena, ninaenda zangu nanyi mtanitafuta, lakini mtakufa katika dhambi zenu. Niendako mimi nyinyi hamuwezi kuja. Ndipo wale Wayahudi wakasema, je, atajiua? Je, hii ndiyo sababu amesema niendako mimi hamuwezi kuja? Akawaambia, nyinyi mmetoka chini, mimi nimetoka juu. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, kwa maana msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Neno la Mungu hili kutoka kitabu cha Yohana kimewekwa miaka mingi sana ili tukijue na tukisikie kwamba neno la Mungu lipo. Watu siku hizi wanapenda kusikia neno la Mungu kukichambua ni kama ni kitaalamu, ni kama ni mambo ya kisomisomi, ni kama mambo ya kiprofesa hii. Wanachambua, wanakaa chini ni kama wanamuanalyze Mungu, wanakaa chini ni kama kwamba wanataka kukritik Mungu. Lakini neno la Mungu si la kukritik pekee, si la kuchambua pekee, ni la kuhubiriwa, ni la kutangazwa, ni la kusikika. Na nimetumwa hapa kuitangaza ili watu waisikie, ili wasiseme hawakuisikia. Ameileta kwako leo ikupate wewe. Ameileta kwako leo. Yesu anasema nini? Usipoamini kwamba mimi ndiye, utakufa katika dhambi zako. Usipoamini kwamba mimi ndiye, utakufa katika dhambi zako. Neno la Mungu linatuonyesha ukweli kutuhusu sisi. Neno la Mungu linatuonyesha ukweli kutuhusu sisi. Linatuonyesha ukweli kuhusu ulimwengu. Tumetafuta, watu wanatafuta nuru kila mahali, katika dini zingine, katika filosofia, katika wanapolitiki, katika elimu, katika fedha, katika kazi. Katika hili fungu Yesu amekuwa amewaambia Wafarisayo, mimi ndio nuru ya ulimwengu. Hiyo nuru unayotafuta wewe ambao unatambua kwamba uko gizani, ni mimi, si kitu chochote, ni mimi, si njia fulani, ni mimi, si dini fulani, ni mimi. Mimi ndio hiyo nuru watafuta, na anayenifuata, anayeniamini, huyo ndio hatatembea gizani. Huyo ndio hatatembea gizani. Lakini yeyote ambaye hajamfuata basi kumaanisha anakuambia huko huko hapo gizani, na unatambua uko gizani, unatafuta nuru. Kila siku wasema, oh, nikipata PhD mambo itakuwa rahisi. Bado giza katika roho. Huyu mwanapolitiki akiingia ofisini mambo yatakuwa rahisi, bado giza katika dunia. Neno la Mungu linatuambia ukweli kwamba giza inatoka kutoka dhambi ya binadamu. Giza imetoka kutoka ile dhambi iliyo ndani ya kila mmoja wetu. Dhambi ni uadui dhidi ya Mungu. Roho ya Mungu ni uadui dhidi ya Mungu. Roho ya mwanadamu haipendi njia za Mungu. Roho ya binadamu haimtaki Mungu toka utotoni anapozaliwa. Hampendi Mungu toka kuzaliwa kwake. Anajiwaza tu yeye. Binadamu ameumbwa ili amtukuze Mungu, lakini binadamu anaishi ili kujitukuza yeye mwenyewe. Amejiundia sheria zake, amejiundia njia zake, amejiwekea hekima yake ambayo inamkubali kufanya chochote ambacho anataka kufanya.
Na kwa njia hiyo ako gizani, kwa njia hiyo dunia iko gizani. Tazama hilo giza ambayo iko duniani, tazama hiyo giza ambayo iko ndani yako wewe, ndani ya familia yako wewe, ugomvi, uadui katika taifa, ufisadi, uongo, mauaji mbele nyuma. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawana ma PhD. Wale walio na ma PhD pia ni waongo pia. Nuru ni Yesu. Na Yesu anapowaambia kwamba wao ni yeye ni nuru, wanamkejeli hawa Wafarisayo. Wanamkejeli. Wanamwambia juu ile mambo anasema, wanamwambia anajishuhudia yeye mwenyewe. Wanamwambia kwamba ushahidi wake hauna any foundation. Ndio Yesu anawaonya, anawapa maneno matamu kwa kuwapea onyo, kuwajulisha kwamba msiponiamini nyinyi mtanitafuta, mtanitafuta na mtanipata, na mtakufa katika dhambi zenu. Hakika hakika anakuambia usipomwamini leo kwamba yeye ndiye, utakufa katika dhambi zako. Hawa Wafarisayo wanaonyesha mioyo ya wengi siku hizi, na si mioyo ya wengi tu, mioyo hata yetu sisi. Kabla ya kumjua huyu Yesu, tumeweka imani yetu kwa kitu kingine. Hawa Wafarisayo wanajisemea moyoni, sisi ni watoto wa Musa, sisi twatambua Torati, sisi twatambua sheria ya Mungu, sisi ni watoto wa Abrahamu, sisi tutapotea kivipi? Yesu anakuja anawaambia, nyinyi hata hamfuati Torati, mnafuata itikadi zenu nyinyi. Mmechukua neno la Mungu na mmeligeuza, mmeligeuza likawa itikadi. Sheria za fedha ziko, wao wanachukua hizo sheria wanazigeuza kama kwamba njia ambayo inaongeza fedha kuja hekaluni, kwa sababu wanampenda Mungu. La hasha, wanajipenda wao wenyewe. Wamegeuza sheria ili kujitukuza wao wenyewe. Wamegeuza sheria kwa njia ambayo wanataka kuonekana kwamba sisi ndio tunajua Mungu sisi. Kama unataka kujua Mungu lazima unisikize mimi. Hapo hapo, lakini bado wao wana wizi rohoni mwao. Uasherati uko pale, uadui uko pale, ugomvi uko pale, wivu uko pale, tamaa mbaya iko pale. Yesu anaonyesha hata roho zenu tu zenyewe. Wengine wanaonekana nje tu wako sawa, lakini rohoni mwao umeficha nini pale? Pale ambapo Mungu pekee anaona. Umeficha nini pale? Umeficha kisasi, umeficha ugomvi, umeficha uovu pale, umeficha mipango ya uovu. Lakini hapa nje waonekana, jamaa yuko sawa huyu, hakuna yule kama yuko kama huyu. Mungu anakuona hadi pale rohoni, humfichi yeye. Hawa Wafarisayo waliambiwa kazi yao ni kuosha, kuosha nje ya kikombe, lakini ndani ya kikombe pale, ndani ya kikombe pale ni jeneza, ni maiti iko hapo. Anawaelimisha wajitambue, wajijue, wajue kwamba Mungu anaona hadi roho. Je, wewe uko kama Wafarisayo ama wakubaliana na neno la Mungu kwamba wewe ni adui dhidi ya Mungu, kwamba haupendi njia ya Mungu, haupendi sheria zake?
Roho yako inatafuta njia ya kutembea kulingana na tamaa zako. Ukiwa pale familia yako, watafuta njia ya kufanya njia zako za uovu zikae kama ni njia za haki, zikae ni kama ni njia halali. Uko pale kazini, watafuta kufanya njia zako za uongo na wizi zikae kama ni haki, zikae ni kama ni halali, zikae ni kama ni sawa. Waendeleza njia za uovu katika urafiki wako, katika njia zako tu kijenerali, na wajaribu kuifanya ikae ni kama kwamba ni haki. Unatambua uadui wako dhidi ya yule aliyesema usiibe, usiwe hata na tamaa mbaya, hata tamaa ya wivu usikuwe nayo. Hiyo ni ishara ya kwamba umejitukuza wewe na umwamini yule aliyekuumba. Anasema huyo ni kila mmoja wetu. Neno la Mungu linasema huyo ni wewe na huyo ni mimi. Huyo ni wewe na mimi. Sote tumepotea. Sote tumepotea na hatuwezi simama mbele ya Mungu. Wengine wanasema unaweza jaribu, ukishindwa unatubu, unajaribu unashindwa unatubu, alafu mwishowe vitendo vyako vizuri kama vitashinda vile vibaya, utakuwa uko sawa. Mafunzo hayo yamekufanya nini rohoni mwako? Asubuhi bado uko na uzinzi wako na unauaminia, unataka kuibalance out na jambo jingine. Roho yako inafuata nini unapoamka? Roho yako inawaza nini unapoamka? Unawaza kisasi, unawaza uovu. Hakuna, hakuna, hakuna hata mmoja. Na kama watafuta ishara ambayo haiwezi anguka, ishara kuu kwamba hakuna aliye haki mbele ya Mungu, kama ukubali wewe mwenyewe. Msikize huyu Yesu anasema, usiponiamini kwamba mimi ndiye, utakufa. Usiponiamini kwamba mimi ndiye, utakufa katika dhambi zako. Usijidanganye, hakuna mwasherati atapatikana katika ufalme wa Mungu. Usijidanganye, usidanganywe na yeyote. Hakuna mwizi atapatikana pale. Usijidanganye, hakuna muongo atapatikana pale. Usidanganywe na yeyote. Hakuna mlaghai atapatikana pale. Hakuna shoga atapatikana pale. Hautapatikana pale. Hautaweza kumkaribia Mungu. Utakufa katika dhambi zako. Ikampasa huyu aliye sawa na Mungu, ikampasa huyu aliyekaa kule kuume ambapo malaika wanaimba mtakatifu, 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 akachukua mwili. Shtuka, shtuka, shtuka kwamba mwana wa Mungu alikuchukua mwili, na wakawaambia kwamba nitakapokufa mtajua kwamba mimi ndiye. Mungu atawahakikishia kwamba mimi ndiye, nimekuja kufa kwa ajili yenu. Hakuna njia ingine, lazima nikufe. Nisipokufa hakuna kuokoka kwako, wewe umepotea, hakuna kitu unaweza fanya, lazima nikufe. Yesu anakuambia hivyo leo, lazima nichinjwe ndio wewe uweze kusimama, lazima nipigwe ndio uweze kusimama, lazima nivishwe taji ya miiba ili uweze kusimama.
Lazima. Siwezi kushindana na hiyo microphone. Musikie hayo leo, sikia hayo leo. Yesu amekufa kwa ajili yako. Yesu amekufa kwa ajili yako. Usipoamini kifo chake, utakufa katika dhambi zako. Yesu amekufa kwa ajili yako. Yesu amejitolea kwa ajili yako. Yesu ameenda kwenye kifo, amejitolea ili usimame. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, usikufe. Haki yako iko mbinguni, haki yako imekamilika, haki yako iko pale na yeye. Haki yako iwezi shindwa, haki yako imekufa na imefufuka, haki yako iko pale, amekufa kwa ajili yako wewe mwenye dhambi. Usiogope, usiseme mimi ni mchafu, njoo. Usiseme mimi ni mzinzi, njoo. Usiseme mimi niko aje, njoo, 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 anakualika, njoo, njoo leo, njoo sasa hivi, njoo sasa hivi. Amekualika leo, anakuita leo, amekufa kwa ajili yako, na usipomwamini hakuna njia yoyote nyingine. Atakupa nguvu. Ameenda mbele yako pale, kama amekurudisha kwake Mungu na damu yake. Ako pale anakuombea wewe, wewe uliyemwamini anakuombea wewe, wewe uliyemwamini ako pale, yeye ndio haki yako. Mungu akimtazama yeye anakuona wewe. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo. Aliyekufa kwa ajili yako anakuita njoo. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu sasa hivi. Kwa jina lake naomba nikiamini. Mungu Baba, tumehubiri neno lako, tumewaita kwa jina la Yesu, na tunaomba Roho wako afanye kazi yake kuwaleta kwako. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen.